Katika neno la Mungu.
And I believe that you came with your Bibles.
Naamini ya kwamba ulikuja na Biblia yako.
Let me see the Bibles in the house, whether they are digital or analog
Naomba nione Biblia tulizo nazo, iwe ni digital ama ni analog, tuzione, ama ni nakala yenyewe.
or hard copies. Lift it up high with a smile
Fungua kwa tabasamu ama uinue kwa tabasamu.
and declare with me, this is my Bible.
This is my Bible.
It is the Word of God.
It is the word of God.
I love it.
I love it.
And this morning, willingly, I open up my heart.
And this morning, willingly, I open up my heart.
I am ready to receive the Word, and my life will never, ever be the same again.
I'm ready to receive the word, and my life will never.
In Jesus' mighty name. Amen and amen. Put it down somewhere and give Jesus Christ a good hand clap. Amen. Amen and amen. So our sermon today,
Ujumbe wetu leo,
the Lord is speaking to us.
kwamba Bwana anatunenea,
Take it to the Lord.
pelekee Bwana.
Tell your neighbor, take it to the Lord.
Mwambie mwenzako, pelekee Bwana.
Take it to the Lord. Praise the Lord. If your neighbor is not telling you, tell it to yourself. Take it to the Lord. Take it to the Lord. In the name of Jesus Christ. There is a place where burdens are lifted.
Kuna mahala ambapo mizigo huinuliwa.
Praise the Lord. There is a place where chains are broken.
Kuna mahala ambapo minyororo inavunjiwa.
A place where chains are broken.
Mahala ambapo minyororo inavunjiwa.
There is a place where grace is found. Praise the Lord. Whatever you are carrying today, whatever it is your worry, whatever it is causing you pain,
Unachofikiria hakiwezi wezekana.
praise the Lord. There is only one divine instructions for you from the Lord.
Bwana asifiwe. Kuna agizo moja la kiungu lako kutoka kwa Mungu, mpelekee Bwana.
Take it to the Lord. Take it to the Lord. We know from the scriptures that God is not a distant observer.
Mpelekee Bwana. Tunajua kutoka kwa maandiko ya kwamba Mungu si mtazamaji wa mbali,
He is a very present help in trouble.
ya kwamba wewe ni msaada wa karibu nyakati za shida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ himself, in his own words, he says, come to me, all you who are weary and are burdened, and I will give you rest.
Yesu Kristo mwenyewe katika maneno yake mwenyewe anasema, njoo kwangu nyinyi wote mliolemewa na nyinyi mlio na mizigo, nanyi nitawapa pumziko. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we have to come to the Lord because he gives rest.
Kwa hivyo lazima tuje kwa Bwana kwa sababu anatoa pumziko.
Ours is just to come.
Letu ni kuja tu, letu ni kutii na kuja.
Ours is just to come. We have the word of the Lord for this year.
Tunalo neno la Bwana la mwaka huu
From Zechariah chapter number 9, verse number 12.
kutoka Zekaria 9 mlango wa 10 mstari wa 12, ya kwamba rudini kwenye ngome, rudini, irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini.
That return to the stronghold. Return to the stronghold, all you prisoners of hope. And even today I declare that I will restore.
Hata hivi leo nasema ya kwamba nitarudisha, ya kwamba nitarudisha.
I will restore. So we have to return.
Kwa hivyo lazima turudi, lazima tumpelekee Bwana, lazima tumpelekee Bwana.
We have to take it to the Lord. We have to take it to the Lord. The door to the throne room is open.
Kwa hivyo mlango wa milki umefunguliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The line to heaven,
Ya kwamba njia ya kwenda mbinguni, ya kwamba si haikuwa kazini sana, iwapo ni kupiga simu.
it's never busy. If you were to make calls, praise the Lord. We want to get into the book of Psalms, chapter number 55.
Bwana asifiwe. Tunataka kuingia katika Zaburi 55.
Psalms 55, we read verse number 22.
Ni Zaburi 55, tutasoma mstari wa 22.
A mobile phone.
Hata kama ni simu ya rununu,
Literally, if you were to hold this for 3 hours,
iwapo kwa kawaida utaishikilia simu kwa masaa 3, utagundua ya kwamba umeanza kuchoka
you will discover that you will start wearing out. And you have to put it down.
na lazima uweke chini.
What we place in God's hands, it releases miracles.
Chochote tunachoweka mikononi mwa Bwana kinaachilia miujiza.
From the scriptures, we shall see a few stories of people who laid everything to the Lord
Kutoka kwa maandiko tutaona visa kadhaa kwa watu ambao walitoa mizigo yao kwa Bwana na ni nini kilichowapata.
and what became of them. And I pray that as we go through that, that the Lord shall also cause us to release everything to him, and that we shall register testimonies and miracles this year.
Na naomba tunapopitia hayo ya kwamba Bwana pia atasababisha nasi tumwachie yote, na ya kwamba tutaweza kupokea ushuhuda makuu mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We know about Hannah from the book of 1 Samuel chapter number 1.
Tunajua kuhusu Hana kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza 1.
Hannah was barren.
Hana alikuwa tasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
From chapter number 1, from verse 9 to 20,
Katika hatua ya kwanza mstari wa 20 tunaona kisa chake Hana.
we see the story of Hannah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She was barren.
Alikuwa tasa,
She was mocked. She was mocked even by people of her own household.
alidhihakiwa hata kwa watu wa jamii yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And she was bitter of soul.
Na alikuwa na uchungu wa moyo, akawa na uchungu wa moyo na akawa analia, akawa analia.
She was in bitterness of soul. And she kept weeping. And she kept weeping.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. This is not a very good situation.
Hii si hali iliyo nzuri sana, ya kwamba uchungu wa moyo na kulia, uchungu wa moyo na kulia.
Bitterness of soul and weeping. Bitterness of soul and weeping. And maybe this year, since the year began, you have had issues that would cause your soul to be bitter.
Na pengine mwaka huu, tangu mwaka ulipoanza, umekuwa na masuala ambayo imefanya moyo wako kuwa na uchungu.
Possibly you have had news or information that caused you to weep on your bed.
Pengine umesikia habari ama ujumbe ambao ulifanya ulie kitandani mwako, lakini nimekuja kukukumbusha ya kwamba umpatie Bwana.
But I came to remind you that she prayed to the Lord. She prayed to the Lord, and her situation was changed.
Aliomba Bwana na hali yake ikabadilika, hali yake ikabadilika.
Her situation was changed. When we read 1 Samuel chapter number 1, we see an interesting story about Hannah.
Tukisoma Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, tunaona jambo ama kisa kizuri cha kuvutia kuhusu Ana, ya kwamba hakupigana na Penina.
She never fought Peninnah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She never fought Peninnah.
Ya kwamba hakupigana na Penina, angemdhihaki, angemdhihaki, bali hakupigana na yeye.
She would ridicule her. She would ridicule her. But she never fought Peninnah. Even when she went to the house of the Lord, the man of God looked at Hannah and even said, "You must be drunk."
Hata alipoingia katika nyumba ya Bwana, mtumishi wa Mungu akamtazama Ana na akasema ya kwamba lazima uwe umelewa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And she never argued with the man of God.
Na hakushindana na mtumishi wa Mungu,
She did not argue with even the husband.
hakushindana na mmewe, alimpelekea Bwana, alimpelekea Bwana.
She took it to the Lord. She took it to the Lord. Verse number 10, we see that she prayed.
Mstari wa 10 tunaona ya kwamba aliomba, aliomba, aliomba katika uchungu wake mwingi.
She prayed. She prayed. In her deep anguish, Hannah prayed to the Lord, and she wept bitterly.
Hana akamwomba Bwana na akalia kwa uchungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we see in verse number 12, she kept praying.
Na tunaona katika mstari wa 12 akaendelea kuomba na ikafanyika.
And it happened as she continued praying before the Lord.
Alipoendelea kuomba mbele za Bwana, na nakuja kufariji mmoja hapa, endelea kuomba katika Bwana.
And I came to encourage somebody. May you continue praying to the Lord. You have prayed in January.
Umeomba katika mwezi wa Januari, Januari umeweza kuomba, sasa katika Februari, endelea kuomba Bwana, endelea kuomba, omba tena, omba tena, ya kwamba alidumu kuomba mbele za Bwana, alidumu kuomba mbele za Bwana.
You have prayed in January. We are already in February. Continue praying to the Lord. Continue praying. Pray again. Pray again. She continued praying before the Lord. She continued praying before the Lord. And we see that the man of God watched her mouth.
Na tunaona mtumishi wa Mungu akiwa amechunga mdomo wake, na katika mstari wa 13, mstari wa 13, ya kwamba Hana akaongea moyo, akanena moyoni mwake, na kisha midomo yake tu iliinuka, lakini sauti yake haikusikika.
And in verse number 13, Hannah spoke in her heart, and only her lips moved, but her voice was not heard. Have you been in that situation that you are praying with groanings that cannot be uttered?
Ukiwa katika hali kama hiyo, ya kwamba unaomba, ya kwamba kwa huwa kwa moyo, kwa sauti isiyosikika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are praying, you are praying, and we cannot hear the voice.
Unaomba, unaomba, lakini hatusikii sauti.
You are praying in your heart.
Unaomba kwa moyo, unaomba kwa ndani na kusema, Mungu, ninakuamini wewe, nifanyie haya, nifanyie mimi haya, nifanyie mimi haya, maana itaniondolea aibu.
You are praying deeply, and you're saying, God, I trust in you. Do this for me. Do this for me. Do this for me. Because it will remove shame. It will end battles. There are prayers that we pray, and when God answers them, when God answers them, it silences the battles.
Kuna maombi ambayo na Mungu anayajibu. Wakati Mungu anayajibu, inamaliza vita, inamaliza vita katika jina la Yesu Kristo.
It silences the battles. In the name of Jesus Christ. So she kept praying to the Lord.
Kwa hivyo akaendelea kuomba Bwana, akaenda kumwomba Bwana, na mtumishi wa Mungu akafikiria kwamba amelewa.
She kept on praying to the Lord. And the man of God thought that she was drunk. It doesn't matter what people think about you,
Haijalishi kile ambacho watu wanakufikiria, kama unajua unanena na nani.
as long as you know whom you are speaking to. When you speak to the Father, when you speak to the Father, every other people, they are at liberty to think what they think.
Unaponena na Bwana, unaponena na Bwana, kila mtu mwingine wana uhuru wa kufikiria chochote kile, wana uhuru wa kufikiria chochote,
They are at liberty to think what they think. But you know that you have spoken to the Father.
lakini ujue kwamba umenena na Baba, umenena na Baba.
You have spoken to the Father. In verse number 14, we see their conversation.
Katika mstari wa 14 tunaona marumbano, na Eli anasema utaendelea kuwa mlevi hadi lini?
And Eli was saying, how long will you be drunk? And in verse number 15, we see her saying that I am a woman of sorrowful spirit,
Na mstari wa 15 tunaona yeye akisema ya kwamba mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni,
but I have poured out my soul before the Lord.
lakini nimeweza Toa moyo wangu kwa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That situation concerning your children, concerning your spouse, concerning your career, pour it before the Lord.
Hali hiyo kuhusu watoto wako, kuhusu wanandoa wako, kuhusu taaluma yako, imimine mbele za Bwana, imimine mbele za Bwana, mpelekee Bwana, mpelekee Bwana, maana Bwana
Pour it before the Lord. Take it to the Lord. Take it to the Lord. Because the Lord specializes in impossible situations.
anakuwa spesheli kwa mambo yasiyowezekana.
The Lord is all powerful.
Bwana ni yeye mwenye nguvu zote.
The Lord is all powerful.
Bwana ni mwenye nguvu zote.
And in verse number 16, in verse number 16, and she says, do not consider your maidservant a wicked woman.
Na katika mstari wa 16, katika mstari wa 16, na akasema, usimdhanie mjakazi wako kuwa mwanamke asiyefaa kitu,
For out of the abundance of my complaint and grief have I spoken until now.
kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
And verse number 17.
Na mstari wa 17, mstari wa 17,
And verse number 17. Then Eli answered and said,
ndipo Eli akajibu
go in peace,
akasema, enenda kwa amani,
and the God of Israel grant your petition which you have asked of him.
na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Praise the Lord. I don't know what you have spoken to the Father concerning
Bwana asifiwe. Sijui umemwambia Bwana kuhusu nini
since you came in this place.
tangu ulipokuja mahali hapa, tangu ulipokuja mkutano wa maombi asubuhi, kila wakati wa maombi, hizo sauti za ndani ya kwamba hata usitaki jirani yako asikie.
Since you came for a prayer meeting in the morning. Every prayer session, those whispers that you not even want your neighbor to hear, I came to remind you that the Lord has heard it.
Nimekuja kukukumbusha ya kwamba Bwana amesikia, Bwana amesikia.
The Lord has heard it. Others may think that you are not praying because you are just standing and looking.
Wengine watafikiria hauombi kwa sababu nasimama na kutazama na unaomba kwa ndani,
And you are praying inside. Your sorrow, your soul was being poured before the Lord.
ya kwamba nafsi yako ukimimina mbele za Bwana.
Praise the Lord. And others thought that possibly you may not be praying.
Bwana asifiwe. Na wengine wakadhania kwamba hauombi, lakini kumbuka Bwana amesikia hayo.
But remember, the Lord has heard that. The Lord has heard that.
Bwana amesikia hayo.
And as a servant of God on this altar, I came to declare, may you go in peace.
Na kama mtumishi wa Mungu katika madhabahu haya, nimekuja kutangazia uenende kwa amani.
From today, may you go in peace.
Kuanzia leo uenende katika amani.
May you go in peace.
Kuanzia leo uende na amani.
And may the God of Israel grant your petition, which you have asked of him, which you have asked of him.
Na Mungu wa Israeli akujalie maombi yako ambayo umemuomba yeye, uliomuomba yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You brought it to the Father, and he has heard it.
Ulimletea Baba na amesikia.
May you go in peace today, in the name of Jesus Christ.
Naomba uondoke kwa amani leo kwa jina la Yesu Kristo.
She went home.
Akaenda nyumbani, akarudi nyumbani
She went home before she had Samuel. Before she had had Samuel.
ya kwamba kabla ya kusikia Samueli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before she had conceived Samuel.
Au kabla ya kuweza kutunga Samueli. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But she went home with peace.
Lakini akaenda nyumbani akiwa na amani.
She went home with peace.
Akaondoka kwenda nyumbani akiwa na amani.
When you truly take it to the Lord,
Kwa hakika ukimpeletea Bwana ya kwamba ama sura yako inabadilika
your countenance changes before your circumstances change.
kabla ya hali zako ama hiyo kuzingira yabadilike.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In verse number 18, the Bible says that the woman went
Katika mstari wa 18 Biblia inasema ya kwamba naye mwanamke akaenda akala,
and ate, and her face was no longer sad.
na kisha sura yake haikuwa na huzuni tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you take it to the Lord, when you take it to the Lord, your countenance changes before your circumstances change.
Ukimpelekea Bwana, ukimpelekea Bwana ya kwamba sura yako inabadilika kabla hali inayokuzingira ibadilike, kabla hali inayokuzingira ibadilike.
Before your circumstances change. And I declare today, may the Lord give you peace that precedes your miracles.
Na natangaza leo ya kwamba Bwana akupe amani inayozidi muujiza wako, amani inayozidi hata muujiza wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Peace that precedes your miracles. In the name of Jesus Christ. May God cause your face to shine from today.
Na Mungu asababishe uso wako ung'ae kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord remove every sadness, every sadness in preparation for the miracle.
Na Bwana akuondolee kila huzuni, kila huzuni katika kukuandaa kupokea muujiza wako, ili kukuandaa kwa ajili ya muujiza wako.
In preparation for the miracle. May you never be sad from today.
Usiwe
May you not be sad from today, because you have brought it to the Father.
na huzuni leo tena, maana umemletea Baba, umemletea Baba katika jina la Yesu Kristo.
You have brought it to the Father. In the name of Jesus Christ. May your face never be downcast again.
Naomba ya kwamba sura yako isihuzunike tena.
May you be no longer be sad.
Naomba usiwe na huzuni tena katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Take it to the Lord.
Mpelekee Bwana, mpelekee Bwana.
Take it to the Lord. And we see in verse number 19 and verse number 20.
Tutaona katika mstari wa 19 na mstari wa 20.
And they rose up early in verse number 19.
Katika mstari wa 19 yasema,
They rose up early in the morning and worshipped before the Lord
wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana,
and returned and came to their house at Ramah.
kisha wakarejea Na kufika nyumbani kwao huko Rama.
And Elkanah knew Hannah, his wife,
Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
and the Lord remembered her. May the Lord remember you this season.
Bwana kukumbuke msimu huu.
I said, may the Lord remember you this season.
Naomba Bwana akukumbuke msimu huu, ya kwamba unaporudi nyumbani huenda isiwe ni mchezo wa kuigiza, lakini hapa ni Shilo kwako, ya kwamba hapa ni Shilo kwako.
As you go back home, it may not be at Ramah, but this is your Shiloh. This is your Shiloh. As you go back home, may the Lord remember you.
Unaporudi nyumbani, naomba Bwana akukumbuke.
I said, may the Lord remember you.
Naomba Bwana akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May the Lord remember you.
Naomba Bwana akukumbuke katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And in verse number 20, we see the miracle happening, that in the process of time,
Na katika mstari wa 20 tunaona muujiza ukifanyika. Ikawa wakati ulipowadia.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I love that word.
Napendezwa na hilo neno ya kwamba ikawa wakati ulipowadia.
Process of time. Process of time.
Wakati ulipowadia.
Tell your neighbor, trust the process.
Mwambie jirani yako, uamini msururu.
Trust the process. The Lord is at work.
Amini msururu wa wakati. Bwana yu kazini.
The Lord is at work.
Bwana yu kazini.
In the process of time, Hannah conceived and bore a son, and bore a son.
Na katikati ama wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto, na akazaa mtoto mwanaume.
And he called his name Samuel.
Akamuita jina lake Samueli.
He called his name Samuel because he said, because I have asked for him from the Lord.
Akamuita jina lake Samueli akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May that which you have asked from the Lord, may you hold it this month.
Naomba kile ambacho umeomba kutoka kwa Bwana, naomba ukishike mwezi huu.
I said, may you hold it this month.
Naomba ukishike mwezi huu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May you be like Hannah, that you will say, this one, I'm calling it a miracle because I have asked of it from the Lord.
Uwe kama Hana, ya kwamba utasema hiki nakiita muujiza, maana nimeomba kutoka kwa Bwana.
My friends would not have given me.
Huenda marafiki wangu hawangenipatia, jamaa zangu hawangenipatia.
My relatives would not have given me. This one I'm calling miracle.
Hiki nakiita muujiza, hiki nakiita muujiza,
This one I'm calling miracle because I asked of it from the Lord.
maana niliomba kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May that be your portion this month.
Naomba hiyo sehemu yako mwezi huu.
May that be your portion this month.
Naomba hiyo iwe sehemu yako mwezi huu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba maombi uliyofanya kwa mwaka 2026
In the name of Jesus Christ. That the prayers you prayed for 2026, may you start realizing its manifestation.
uanze kushuhudia matokeo yake, kuweza kudhihirishwa kwake ya majibu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Hana alikuwa tasa na alidhihakiwa na hakuweza kufahamika.
Manifestation of answers in the name of Jesus Christ. Hannah was barren and she was mocked and she was misunderstood. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She was even misjudged by the priest.
Hata alihukumiwa kimakosa na kuhani, lakini alinena na Baba
But she spoke to the Father and she held the miracle.
na kisha akashika muujiza, akaupokea muujiza.
She held the miracle. May somebody hold their miracle.
Naomba mmoja ashike muujiza, uwe wa kwanza kupokea muujiza mwezi huu katika jina la Yesu Kristo.
May you be the first to hold your miracle in this month in the name of Jesus Christ. And miracles are happening in the name of Jesus.
Na miujiza inafanyika katika jina la Yesu.
This week we have been called by a member
Juma hili tumeitwa na mshirika,
to go and dedicate a new car.
twende tukatawaze gari.
Praise the Lord. A KDW, I think that is the most current.
Bwana asifiwe. Hilo ndilo gari jipya zaidi.
Praise the Lord.
Amen.
God is at work.
Mungu yu kazini.
God is at work.
Mungu yu kazini.
You are next for a testimony.
Niwe unayefuata kwa muujiza.
May you be the next one for a testimony.
Naomba uwe kufuata katika muujiza.
May you be the next one for a testimony.
Uwe unayefuata kwa muujiza.
May you also say like Hannah, I'm calling this a testimony.
Na uwe useme kama Hana, naita hiki ushuhuda, na kiita muujiza, maana nikiomba kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
I'm calling this a miracle because I asked of it from the Lord. In the name of Jesus Christ. You thought people cannot buy new cars in January?
Ulifikiria watu hawezi nunua magari mapya Januari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Who is like our God?
Ni nani aliye kama Mungu wetu?
Who is like our God? He blesses.
Nani aliye kama Mungu wetu?
He lives outside time.
Anabariki, anaishi nje
All times and seasons belongs to him. And when he says it is double portion, he's not seeking your opinion.
wakati wote na majira ni yake. Na anaposema ni maradufu, hatafuti pendekezo lako, anatangaza mwishowe toka mwanzoni katika jina la Yesu Kristo.
He is declaring the end from the beginning. In the name of Jesus Christ. Maybe you are here and you have heard the word that this is our year of double portion.
Pengine uko hapa na pengine umesikia neno ya kwamba huu ni mwaka wa maradufu,
And the devil has tried to whisper to you
na Ibilisi amejaribu kukunenea
that this harvest will come in December.
iwapo mazao yatakuja mwezi wa Disemba. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. That will not be correct.
Hiyo sitakuwa sahihi,
It doesn't have to wait to December.
haitagoja hadi Disemba.
Even January, it is double harvest.
Hata Januari ni mavuno maradufu, hata Februari ni mavuno maradufu.
Even February, it is double harvest. Praise the Lord. If we have dedicated one car in January, and this is February, may we dedicate two cars.
Bwana asifiwe. Kama mwezi Januari tumeweka wakfu gari moja na hii ni Februari, naomba tuweze kuweka wakfu magari mawili, tuweze kuweka wakfu manyumba, hata plots, katika jina la Yesu Kristo.
May we dedicate two houses. May we dedicate two plots. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hannah, we see his story.
Hana, tunaona hadithi yake,
She just brought it before the Lord.
aliletea Bwana
And in verse number 20, she has a testimony that I'm calling this blessing Samuel,
katika mstari wa 20, ana ushuhuda ya kwamba naita hizi baraka Samueli,
because I asked of it from the Lord.
maana niliomba toka kwa Bwana.
I don't know what you have been asking, but I pray that the process of time, in the process of time, in the process of time, may you also declare that this, I'm calling it a testimony, I'm calling it a miracle, because I asked of it from the Lord.
Sijui umekuwa mkiomba nini, lakini naomba ya kwamba wakati utakapowadia, wakati utakapowadia, wakati utakapowadia, uweze kutangaza hiki na kiita ushuhuda na kiita muujiza, maana nilikiomba toka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The second example is from a king.
Mfano wa pili ni kwa mfalme
In 2 Kings chapter number 19,
katika Wafalme wa Pili 19.
we talked about this during our prayer meeting.
Tuliongea haya wakati wa mkutano wetu wa maombi.
In 2 Kings chapter number 19,
Katika Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 14.
from verse number 14, this is a king called Hezekiah.
Huyu ni mfalme aitwaye Hezekia.
He was a recipient of bad news.
Alikuwa amepokea habari mbaya,
Bad news of his kingdom being attacked.
habari mbaya kuhusu kutekwa kwa ufalme wake,
And there is a time of bad news about his health.
na hata wakati habari mbaya kuhusu afya yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But in 1 Kings 19:14, he received news.
Lakini katika Wafalme wa Kwanza 19:14
He received a threatening letter
akapokea ujumbe, waraka ambao ulimhofisha kutoka kwa adui,
from the enemy that he will be attacked.
ya kwamba ataweza kutekwa, ya kwamba ataweza kutekwa.
He will be attacked. He received that letter from the hands of the messengers
Akapokea waraka huu kutoka kwa mikono ya waliotumwa, na akasoma.
and read it. And what did he do?
Na alifanya nini?
He went up to the house of the Lord and spread it before the Lord.
Alikwea kwenye nyumba ya Bwana na akaiweka wazi mbele za Bwana, akaweza kuweka wazi mbele za Bwana.
He spread it before the Lord. So these were kingdoms that were even enemies to one another,
Hizi zilikuwa ni falme ambazo zilikuwa hata ni maadui baina yao, ambaye aliungana pamoja
that had joined forces, and they had threatened to attack King Hezekiah.
na aliamua kumlenga hapo, kumshambulia Hezekia.
Praise the Lord. But this man called Hezekiah, though he was a king, he knew that there are things that I cannot fight with the armory I have.
Bwana asifiwe. Lakini huyu mtu aitwaye Hezekia, hata kama alikuwa mfalme, alijua ya kwamba kuna mambo ambayo siwezi pigana nayo kwa silaha nilizo nazo, kwa silaha nilizo nazo, ya kwamba kuna vitu ambavyo siwezi pigana nazo hata kwa hekima na maarifa.
With the armory I have. There are things that I cannot fight with my intelligence and knowledge. There are things that I cannot fight even using the resources that are at my disposal.
Kuna mambo ambayo siwezi pigana nayo hata nikitumia rasilimali nilizo nazo.
He received the letter and read it.
Akapokea waraka na akausoma, na Biblia inasema ya kwamba akakwea kwenye nyumba ya Bwana, akaweka wazi mbele za Bwana, akaweka wazi mbele za Bwana.
And the Bible says, he went up to the house of the Lord and spread it before the Lord. He spread it before the Lord. Praise the Lord. I don't know what news you have received.
Bwana asifiwe. Na sijui ni habari gani umezipokea.
It could be good news.
Huenda ni habari njema,
Spread it before the Lord. That it shall be protected.
zitandaze mbele za Bwana, ya kwamba utaweza kukingwa, ya kwamba haitaweza kuafya kwa jina la Yesu Kristo.
That it shall not abort. In the name of Jesus Christ. It could be a bad news.
Huenda ni habari mbaya, mpelekee Bwana, mpelekee Bwana, badala ya kuwa na hofu, baada ya kutafuta jeshi, baada ya kuwaita Mfalme Hezekia alikunjua mbele za Bwana, akaikunjua mbele za Bwana na akasema, Bwana, soma haya, soma tu haya.
Take it to the Lord. Take it to the Lord. Instead of panicking, instead of mobilizing armies, instead of calling allies, King Hezekiah, he spread it before the Lord. He spread it before the Lord. And he said, Lord, just read this. Just read this. Praise the Lord. There are things that sometimes comes our way.
Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine tunayopatana nayo na tunaweza sema kama Mfalme Hezekia, tunaweza sema kama Mfalme Hezekia, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini.
And we can say like King Hezekiah. We can say like King Hezekiah, I don't know what to do. I don't know what to do. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't know what to do.
Sijui nitakalolifanya.
Look at that verse in, I think, verse 17 or 18 or 19. Praise the Lord.
Tazama ni wapi katika mstari wa 16 17 pale pengine
Where it says that I don't know what to do.
ambapo anasema kwamba sijui nifanye nini.
We'll get it.
Tutapana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This king said, I don't know what to do.
Huyu mfalme akasema sijui nifanye nini.
I don't know what to do.
Maana sijui nifanye nini,
I don't know what to do.
sijui nitakalolifanya.
But one thing he knew, there is a mighty God.
Lakini jambo moja alilolijua ya kwamba kuna Mungu mkuu, kunaye Mungu mkuu.
There is a mighty God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And once he spread it before the Lord,
Na mara tu anapoikunjua mbele za Bwana, usiku huo
that night, God himself entered the battle.
Mungu mwenyewe akaingia vitani.
God himself entered the battle.
Mungu mwenyewe akaingia kwenye vita,
Entered the battle.
akaingia kwenye vita.
By morning, the enemy was defeated without Israel lifting a sword.
Asubuhi maadui walikuwa wameshindwa, hata bila Waisraeli kuinua upanga.
If we read in 1935,
Ukisoma 19 mstari wa 35, Bwana asifiwe.
praise the Lord, it came to pass On a certain night that the angel of the Lord went out and killed in the camp of the Assyrians 185,000. And when people arose early in the morning, there were the corpses all dead.
Ikawa tunasoma Wafalme wa Pili 19 mstari wa 35, ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuri akawapiga watu 185,000, na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It came to pass
Ya kwamba ikawa usiku huo
on a certain night that the angel of the Lord went out
ya kwamba malaika wa Bwana akatoka
and killed in the camp of the Assyrians 185,000.
na akaingia katika kambi ya Waashuri akawapiga watu 185,000.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I came to declare,
Na nimekuja kukutangazia, naomba usiku,
may this be the night. I said, may this evening be the night where the Lord will send his angel to fight your battles, to silence your battles once and for all, in the name of Jesus Christ.
naomba jioni hii uwe usiku ambapo Bwana atatuma malaika wake apigane vita zako, anyamazishe vita zako mara moja ya kutosha, katika jina la Yesu Kristo.
May this month of February be that certain season
Naomba mwezi huu wa Februari ya kwamba mahala wakati ambao unatarajiwa ya kwamba malaika wa Bwana atatoka na nyamazishe maadui zako wote katika jina la Yesu Kristo.
that the angel of the Lord will come out and silence all your enemies in the name of Jesus Christ. This be the season where the Lord will intervene where there are difficult situations in your life in Jesus' name.
Msimu huu ndio wakati ambako Bwana ataingilia mahala ambapo kuna ugumu maishani pako katika jina la Yesu.
That report from the medical doctors
Ripoti hiyo uliyoipata kutoka kwa madaktari ya kwamba ina katika afya yako, naomba hiyo ishughulikiwe mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo, na kwamba Bwana atume malaika wake na angamize udhaifu na magonjwa ambayo yanalenga afya yako katika jina la Yesu Kristo.
threatening your health, may that be dealt with this month in the name of Jesus Christ. May the Lord send his angel and destroy every sickness and disease that is targeting your health in the name of Jesus Christ. May the Lord intervene concerning every issue that is causing your family sleepless nights, threatening letters, anything that threatens your life, that threatens your income, that threatens your career, that threatens your marriage,
Naomba Bwana aweze kuingilia kuhusiana na kila swala linalosababisha familia yako likose usingizi, nyaraka zinazoleta hofu, chochote kinacholeta hofu maishani mwako, kinachohatarisha mali yako, hata taaluma yako, kinachohatarisha hata ndoa yako,
may it be silenced this season
naomba kinyamazishe msimu huu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. May it be silenced.
Naomba kinyamazishe, naomba kinyamazishe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
May it be silenced in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they wake up in the morning,
Ya kwamba walipoamka asubuhi
they found
walipata ya kwamba Bwana amefanya jambo, ya kwamba alikuwa amefanya jambo.
that the Lord has done something. Had done something. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord has done something.
Ya kwamba Bwana amefanya jambo.
You see, 185,000
Unaona watu 185,000
is a big group.
ni kikundi kikubwa, ni kikundi kikubwa.
It's a big group. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The voters in our ward
Ya kwamba wapiga kura katika wadi yetu
may not even be 185,000.
huenda wasifike idadi hiyo ya 180,000 na 5,000.
Praise the Lord. You can imagine that even when they woke up,
Hebu piga taswira ya kwamba hata walipoamka wakajua huyu si mtu, huyu si mtu.
they knew this is not man. This is not man. 185,000 being killed in one night.
185,000 kuuawa kwa usiku moja,
And possibly the injury is the same.
na pengine majeraha yakiwa yale yale tu.
If they were cut on the neck,
Kama ilikuwa ni kukatwa shingoni,
it's all the same for all the corpses.
ilikuwa ni sawa kwa maiti wote.
Then they knew this one, it's God.
Kisha wakajua hii ni Mungu, ni Mungu.
It's God. Praise the Lord. May the Lord fight for you.
Bwana asifiwe. Naomba Bwana akupiganie
That even when you go back to the hospital, the doctors will look at this and say, you have a wonderful God.
ya kwamba hata ukirudi hospitalini daktari watatazama haya na waseme mna Mungu ajabu, umepona kwa jina la Yesu Kristo.
You have been healed in the name of Jesus Christ. May that be your portion.
Naomba iwe sehemu yako.
May the Lord do great things for you.
Naomba Bwana akufanyie mambo makuu, ya kwamba baraka zitakazo kufuata hata majirani watakutazama na kusema
That the blessings that will come your way, even your neighbors will look and say, this is God that has blessed this person.
huyu ni Mungu aliyembariki huyu mtu.
We thought he would never drive, but this is God.
Walifikiria kwamba hauwezi endesha, lakini huyu ni Mungu, huyu ni Mungu.
This is God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And later on for this king,
Na Kisha baadaye kwa huyu mfalme,
even when he received some information
hata alipopokea habari kutoka kwa Mungu mwenyewe, kutoka kwa Mungu mwenyewe, ilikuwa ni kifo, lakini alikuwa amepatana na Mungu.
from God himself, it was a death sentence. But he had an experience with God. In chapter number 20, the Lord sent his servant that go and tell King Hezekiah, put your house in order, for you shall die and not live.
Katika mlango wa 20 ya kwamba Mungu anatuma mtumishi wake ya kwamba nende kumwambia mfalme Hezekia akaweze kupanga nyumba yake, maana utakufa wala hautaishi.
But he had an experience with God.
Lakini alikuwa amepatana na Bwana, alikuwa anapatana na Bwana, alijua
He had an experience with God. He knew what God does.
kile ambacho Mungu hufanya, na kisha akageuza sura yake ukutani, akageuka ukutani na akaomba.
And he turned his face on the wall. He turned his face on the wall and he prayed. He turned his face on the wall and he prayed to the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It doesn't matter what information you have received.
Haijalishi ni ujumbe gani umeupokea, wewe omba tu, wewe omba tu, wewe omba tu.
Just pray. Just pray. Just pray. Take it to the Lord.
Mpelekee Bwana, mpelekee Bwana, mpelekee Bwana.
Take it to the Lord. Take it to the Lord. Hezekiah had an experience.
Ya kwamba Hezekia alikuwa amepatana.
If God can kill 185,000, he can also extend life.
Iwapo Mungu angeua 185,000 kisha angeweza kuongeza uhai, angeongeza maisha, na akaomba na akapokea miaka 15 zaidi.
He can also extend life. And he prayed and he received 15 more years. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What you spread before the Lord,
Nini umetandaza mbele za Bwana?
what you spread before the Lord, God will deal with it beyond your ability.
Unachokitandaza mbele za Bwana, Mungu atakishughulikia kuliko uwezo wako, zaidi ya uwezo wako.
Beyond your ability. And today we are declaring every information that is intimidating you, every letter of intimidation that has come your way, every report of fear that has come your way, may the Lord answer you by fire in the name of Jesus Christ.
Na leo tunatangaza kila ujumbe ambao unaweza kukuhangaisha, kila waraka wa kukudunisha ambao umeingia kwako, kila ripoti ya uoga ambayo imeletwa kwako, naomba Bwana akujibu kwa moto kwa jina la Yesu Kristo.
As he did for Hezekiah, may he do it the same for you in the name of Jesus Christ.
Kama alivyomfanyia Hezekia, akufanyia vivyo hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo.
And the third example is in 2 Kings.
Na mfano wa tatu ni katika Wafalme wa Pili.
We read the story of the Shunammite woman.
Tunasoma kisa hiki cha mwanamke Mshunami
In 2 Kings chapter number 4,
katika Wafalme wa Pili mlango wa pili.
there is a story from verse number 18 to 37.
Kuna kisa tunachokipata pale,
And we know that this Shunammite woman
na tunajua huyo mwanamke Mshunami
had taken care of this man of God.
alikuwa amemshughulikia mtumishi wa Mungu,
But we see a sad story
lakini tunaona kisa cha kuhuzunisha
that the son died suddenly.
ya kwamba mwanae akafa ghafla,
From verse number 18 all the way.
kuanzia mstari wa 18 kwenda chini, ya kwamba babaye huyu kijana
The father of this boy discovered that the boy has a headache.
aligundua kwamba mwanawe anaumwa na kichwa,
And he took the boy
na akampelekea kijana,
and took it to the mother.
akampelekea mamaye,
And the Bible says that he sat on her knees till noon.
na Biblia inasema ya kwamba akaketi kwenye magoti yake hadi mchana, kisha akafa, kisha akafa.
And then he died. And then he died. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The son died.
Ya kwamba yule kijana mwanawe wa kiume akafa,
But this woman, she did not arrange for a funeral.
lakini huyu mwanamke hakufanya mipango ya mazishi,
She did not go announcing the tragedy in obituaries.
hakwenda kutangaza matangazo hayo ya vifo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This Shunammite woman, she refused to talk to people.
Huyu mwanamke Mshunami alikataa kuongea na watu,
She went to God.
alimwendea Mungu, alimwendea Mungu.
She went to God. The previous chapter,
Katika hatua iliyotangulia
she had made a house for the man of God.
alikuwa amefanyia mtumishi wa Mungu chumba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when this child died,
Na wakati huu mtoto aliaga, alipanda juu
she went up and laid him on the bed
na akamweka juu ya kitanda cha huyu mtumishi wa Mungu, akafunga mlango, kisha akaondoka.
of the man of God, shut the door and went out. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It may look silly.
Inaonekana jambo la upumbavu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But faith, faith, faith.
Lakini imani, imani, imani.
Our teacher said, ujinga
Mwalimu wetu alisema aha,
na imani zinafanana.
aha,
Tofauti ni matokeo.
amen
Praise the Lord.
kabisa, amen.
Yeah? Tofauti ni nini?
Ni matokeo.
Ni matokeo. Who does this?
Nani anafanya haya kando na mwanamke Mshunamu?
Apart from the Shunammite woman. And all scripture is written for us.
Na maandiko yote yameandikwa kwa ajili yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She went, laid the baby there,
Akaondoka, akamlaza mtoto pale,
and went.
kisha akaenda, akaondoka kumtafuta mtumishi wa Mungu.
Went to look for the man of God. You read verse number 23.
Ukisoma mstari wa 23,
When she met the prophet,
alipokutana na nabii,
And she met the prophet.
Alipokutana na nabii
And she was asked, why are you going to him today?
na akaulizwa, ni kwa nini unamwendea leo?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a word that this lady said.
Kunalo neno huyu mwanamke alisema, sehemu yake ya mwisho, i salama, i salama.
The last part. It is well. It is well. She said, it is well.
Akasema ni salama ama sina neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is well.
Ni sina neno.
Sometimes we tell people it is well,
Wakati mwingine tunaambia watu sina neno,
but we don't understand the context.
lakini hatuelewi yaliyomo.
It is well.
Imo salama, sina neno, sina neno.
It is well. But for this woman,
Lakini kwa huyu mwanamke, hiyo ilikuwa ni kauli ya imani.
that was a statement of faith. It was a statement of faith.
Ilikuwa ni kauli ya imani.
You remember Abraham, when he was asked by the son Isaac, I can see the fire and I can see the wood, but where is the sacrifice?
Nakumbuka Abrahamu alipoulizwa na mwanawe Isaka, naweza ona moto na hata kuni naona, lakini dhabihu iko wapi?
And this man called Abraham, he said, the Lord shall provide.
Na huyu mtu aitwaye Abrahamu akasema Bwana atatwalia, ya kwamba Bwana atatwalia, na Bwana alitwalia, na Bwana akawatwalia.
The Lord shall provide. And the Lord provided. And the Lord provided. This woman,
Huyu mwanamke
she says, it is well.
anasema sina neno, anasema hii salama.
It is well.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some situations are too spiritual to be discussed.
Unajua hali nyingine zinakuwa za kiroho sana kuweza kujadiliana,
They must be presented before God.
lazima ziweze kusemwa mbele za Bwana ya kwamba uhai ni roho.
Life is spiritual. We wage war spiritually.
Tunapigana vita za kiroho.
So those that are too spiritual, we don't need to discuss those issues.
Kwa hivyo walio wa kiroho sana hatupaswi kujadili masuala hayo, tunafaa kuyaleta mbele za Bwana.
We need to present them before God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So she said, it is well.
Kwa hivyo akasema sina neno,
She took the matter to the man of God and to God himself.
akaleka jambo lake mashida yake kwa mtumishi wa Mungu na kwa Mungu mwenyewe, na kisha akarudi nyumbani na muujiza wake ukiwa hai, na muujiza wake ukiwa hai.
And she went back home with her miracle alive. With her miracle alive. And I came to declare to you today, whatever is looking dead in your situation, it shall rise again.
Na nimekuja kutangazia leo, chochote kinachoonekana kama kifo maishani mwako kitaamka tena, kitafufuka tena unapompelekea Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
It shall rise again as you take it to the Lord in the name of Jesus Christ. This man of God, he went and prayed with this boy.
Huyu mtumishi wa Mungu alienda na kuomba na huyu kijana, na huyu kijana
With this boy. He laid himself on top of that boy and prayed and prayed.
akalala juu yake, juu ya huyo kijana, na akaomba na akaomba, na kijana akaanza kupiga chafya.
And the boy started sneezing. Sneezing is in the Bible.
Kupiga chafya imo kwenye Biblia.
But don't sneeze now. Praise the Lord.
Usipige chafya sasa hivi.
Praise the Lord. The child sneezed 7 times.
Bwana asifiwe. Mstari wa 35 Biblia inasema kisha akarudi,
Read the last sentence.
akapiga chafya mara 7,
And the child opened his eyes.
na mtoto akafumbua macho yake.
And I came to declare to somebody,
Na nimekuja kutangazia mtu, hali yoyote ile maishani mwako ambayo inaonekana kama imekufa na unataka iishi, wacha ianze kupiga chafya, wacha ianze kupiga chafya, ianze kwenye ishara za uhai, ionyeshe ishara za uhai baada ya ibada hii katika jina la Yesu.
any situation in your life that looks dead and you want it alive, may it start sneezing. May it start sneezing. May it start showing signs of life. May it start showing signs of life after this service in Jesus' name. Some of us, we had ambitions to travel to other countries.
Baadhi ya wengine wetu walikuwa na matamanio wakaweza kusafiri nchi zingine, wengine walikuwa na matamanio ya kwamba waendeleze elimu yao, wengine walikuwa na matarajio waanzishe biashara, lakini jinsi ambavyo maisha yametupeleka, unayatazama mambo hayo kama mambo yaliyokufa.
Some of us had ambitions to further our education. Some of us had ambitions to start our businesses. But the way life has taken us, we look like those now are dead ambitions. I came to declare to somebody today, may it start sneezing.
Nimekuja kutangazia siku ya leo, naanza iache kupiga chafya, ianze kupiga chafya, uweze kupokea thibitisho, upate wito na hata pokea ujumbe.
May it start sneezing. May you receive a confirmation. May you receive a call. May you receive a message. Are you still interested to come to the US?
Je, ungali una hamu ya kuja Marekani?
The passport may have expired, but it shall start sneezing.
Huenda cheti cha kusafiri kimeisha, lakini kitaanza kupiga chafya, utakifanya kipya na utasafiri katika jina la Yesu Kristo.
You shall renew it and you shall travel in the name of Jesus Christ. You shall build. Your children shall go to the best of schools.
Utajenga, watoto wako watajiunga na shule bora zaidi.
Some of us had desires that our children will go to the best of schools.
Wengine walitamani watoto wetu wajiunge na shule bora zaidi, lakini kutokana na mtazamo wa mambo umeanza kubadilika, umeanza kubadilisha, umeanza kusema
But from the look of things, you have started changing. You have started changing. You have started saying, schools are schools. Praise the Lord.
shule ni shule tu.
Praise the Lord.
Amen.
But don't give up.
Lakini Vunjike moyo, maana Bwana yu mwenye milki, Bwana yu kwenye enzi.
The The Lord is still on the throne. The Lord is still on the throne. Just tell your children it is well.
Ambia watoto wako ni salama.
Tell your finances it is well.
Ambia watoto wako ni salama.
Tell your health it is well.
Ambia afya yako ni salama katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Because in this service, you have brought that issue to the Lord.
Maana katika ibada hii umeleta hilo swala kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The fourth example is in the New Testament.
Mfano wa nne ni katika Agano Jipya, katika kitabu cha Yohana, Yohana mlango wa 12, tunajua kisa
In the book of John, chapter number 12, we know the story of Mary that came and poured an expensive ointment at Jesus' feet.
cha Maria aliyekuja akamimina mafuta ya bei ghali miguuni mwa Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She did not even explain herself.
Hakujieleza hata yeye mwenyewe,
She just took a pound of very costly oil of spikenard
aliweza kuchukua marahamu
and anointed the feet of Jesus
na kisha akaitawaza miguu ya Yesu na kisha akaipanguza kwa nywele zake,
and wiped his feet with her hair. And her house was filled with the fragrance of the oil.
na nyumba ikajaa kwa harufu ya mafuta.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today we declare, when you bring your burdens to Jesus Christ,
Na leo tunatangaza, unapopeleka mizigo yako kwa Yesu, nyumba yako, hali yako
your house, your situation will be filled with his presence.
itajawa na uwepo wake, itajazwa na uwepo wake.
Will be filled with his presence. May that be your portion in the name of Jesus Christ.
Naomba hiyo iwe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo.
May the fragment of worship
Naomba harufu ya kuabudu kuweze kuondoa ya kwamba harufu ya hofu maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
replace the stench of worry in your life in the name of Jesus Christ. Whatever you have been carrying, take it to the Lord.
Chochote ambacho umekuwa ukibeba, mpelekee Bwana, mpelekee Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Take it to the Lord in the name of Jesus Christ. That marriage, take it to the Lord.
Hiyo ndoa mpelekee Bwana, huyo mtoto mpelekee Bwana, huo udhaifu mpelekee Bwana,
That child, take him to the Lord. That sickness, take him to the Lord. That workplace battle,
hizo vita za mahala pa kazi mpelekee Bwana, huyo mwanandoa, swala la mwanandoa wako mpelekee Bwana, hiyo siri ama uchungu wa siri mpelekee Bwana, mpelekee Bwana.
take it to the Lord. That spouse issue, take it to the Lord. That secret pain, take it to the Lord. Take it to the Lord. We have seen from the scriptures, whatever is taken to the Lord,
Tumeona kutoka kwa maandiko ya kwamba chochote kinachowekwa mbele za Bwana, Bwana anabadilisha,
the Lord turns around. He deals with those impossible situations.
anashughulikia na mambo yasiyowezekana.
He is the unchanging changer.
Yeye ni yeye asiyebadilika, anayebadilisha.
He is an expert in dealing with those impossible situations.
Yeye ni mjuzi na kushughulikia masuala mambo haya yasiyowezekana.
And he tells us, come to me, all who are weary and are heavy laden, and I will give you rest.
Anasema, njoni kwangu nyinyi wote mliochoka na mliobeba mizigo mizito, na nitawapa tulizo, pumziko katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I declare today, in the name of Jesus Christ, as you leave this place, may you go home like Hannah.
Natangaza leo katika jina la Yesu Kristo ya kwamba unapoondoka mahali hapa, uende nyumbani kama Hana, uende nyumbani ukiwa kama Hana, ukiwa mwepesi kuliko vile ulivyokuja, mwepesi kuliko vile ulivyokuja, na sura iliyoinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
May you go home like Hannah. Lighter than you came. Lighter than you came. With an uplifted countenance. In the name of Jesus Christ. As you go home today, may you go home like Hezekiah, while God fights for you.
Kama unapoenda nyumbani leo, uende nyumbani kama Hezekiah, wakati Mungu anakupigania katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. As you go home today, may you go home like the Shunammite woman, carrying life where death was announced.
Unapoenda nyumbani leo, uende nyumbani kama mwanamke Mshunami, umebeba uhai mahala ambapo kifo kilitangazwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May you go home today with peace, with power, and may you register double testimonies in the name of Jesus Christ.
Naomba uende nyumbani leo kwa amani, hata kwa nguvu, na kisha upatie ushuhuda maradufu katika jina la Yesu Kristo.
Let's all be upstanding in the name of Jesus Christ.
Naomba sote tusimame katika jina la Yesu Kristo.
We want to make a prayer because we have been instructed.
Tunataka kufanya ombi, maana tumeshauriwa, mpelekee Bwana, mpelekee Bwana, mpelekee Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu.
Take it to the Lord. Take it to the Lord. Take it to the Lord. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. I don't know what situation that has been frustrating your life.
Sijui ni hali gani hiyo ambayo imehangaisha maisha yako, na sijui ni mzigo gani huo mzito ambao umebeba wewe mwenyewe,
I don't know which is that heavy burden that you have been carrying all along by yourself. But today the word of the Lord is clear to you.
lakini leo neno la Bwana ni bayana kwako ya kwamba mpelekee kwa maombi, mpelekee Bwana kwa maombi na utaona matokeo.
Just take it to the Lord in prayer. Just take it to the Lord in prayer. And you will see the result. I want to give each and every person an opportunity to speak to the Father.
Nataka kumpatia kila mtu nafasi ya kunena na Baba, nene naye hali hiyo.
Speak to him that situation. You may not even utter your words.
Huenda hata usinene maneno, hata pengine hautaweza kuyasema, lakini kama utasema hata kutoka kwa moyo,
You may not even verbalize them. But even if you speak from within the heart, the Lord hears and answers those prayers that have been prayed in secret.
Bwana husikia na kujibu haya maombi ya faragha.
But just speak to the Father.
When the grace is there, speak to the Father.
Wakati neema iko hapo, nena na Baba.
When the grace is there, speak to the Father.
Wakati neema iko hapo, nena na Baba, nena na Baba, nena na Baba.
Speak to the Father. Speak to the Father. We have learned about the Shunammite woman.
Tumejifundisha kuhusu mwanamke Mshunami, tumejifundisha kuhusu Hezekia, tumejifundisha kuhusu Maria, na tumechagua kumpelekea Bwana.
We have learned about Hezekiah. We have learned about Mary. And we have chosen to take it to the Lord. We have learned about Hannah.
Umejifundisha kuhusu Hana, umesoma kuhusu Hana, na Yakobo akashika ushuhuda
We have learned about Hannah. And he held a testimony. And he said that I'm calling this Samuel because I asked of him from the Lord.
akasema, namuita Samueli kwa sababu nimuomba toka kwa Bwana,
I don't know what is that that you are asking of the Lord.
na sijui ni nini hiki tunachomuomba Bwana, lakini we omba, we omba.
But just ask. Just ask. In the process of time, in the process of time, you shall handle your testimony.
Wakati utakapowadia, wakati utakapowadia, utaweza kupokea ushuhuda wako, utashuhudia muujiza wako, utashuhudia upenyo, utasimama hapa kushuhudia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
You shall handle your miracle. You shall handle a breakthrough. You shall stand here to testify in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. That hard battle, that hard battle that causes you to lose sleep, that makes you to wake up at midnight and you say, Jesus, this, the Lord is speaking to you.
Hizo vita ngumu, hizo vita ngumu ambazo zinakufanya uache, ambazo zinakufanya uamke usiku wa manane na kusema Yesu, Bwana ananena nawe, Bwana anakunenea wewe, ya kwamba mpelekee Bwana, mpelekee Bwana kwa maombi, na ataibadilisha yote kwa utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
The Lord is speaking to you. Just take it to the Lord. Take it to the Lord in prayer, and he will transform it all for his glory. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We'll also pray with a few that they want me to pray together with them.
Kisha tuomba na wachache ambao wangetaka niombe pamoja nao.
We have seen that Hannah went to the house of the Lord, and the servant of the Lord declared, may the Lord grant your request.
Umeona Hana, Hana alienda katika nyumba ya Bwana na mtumishi wa Mungu akatangaza, Bwana akujibu maombi yako, Bwana ajibu maombi yako.
May the Lord grant your request. If you are here and you want us to join our faith together, just take a step of faith and stand on this altar, and we shall pray together.
Na iwapo uko hapo ungetaka imani yetu tuiunganishe, chukua hatua ya imani na usimame kwenye madhabahu haya, na tutaweza kuomba pamoja.
We shall pray together with faith, believing that we shall register a testimony in the name of Jesus Christ.
Tutaomba pamoja kwa imani tukiamini ya kwamba utapokea muujiza katika jina la Yesu Kristo.
If you are here and you need us to pray together, just take up a step of faith and stand on this altar.
Iwapo uko hapa na ungetaka tuombe pamoja, piga hatua ya imani na usimame kwenye madhabahu haya.
Take it to the Lord in prayer.
Mpelekee Bwana kwa maombi, mpelekee Bwana kwa maombi, na Bwana ataingilia.
Take it to the Lord in prayer, and the Lord shall intervene. There is nothing too hard for the Lord.
Hakuna lililo gumu sana kwa Bwana, hakuna kilicho kigumu kwa Bwana.
There is nothing that is difficult for the Lord. When he speaks, he had somebody in mind.
Unaponena ana mtu wazo, sijui nani huyo, sijui nani nafikia, lakini leo Bwana amesema, kwa nini na hofu?
I don't know who that is. I don't know whom I sent to. But today, the Lord has said, why worry when you can pray?
Iwapo na unaweza omba, pelekee Bwana kwa maombi, pelekee Bwana kwa maombi katika jina la Yesu Kristo.
Take it to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayer. In the name of Jesus Christ. Thank you for the few that have stood here.
Asante kwa wachache ambao wamesimama hapa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. I request you to just stretch your hands before you as you are receiving something, and we shall pray together in the name of Jesus Christ.
Naomba unyoshe mikono mbele zako kana kwamba unapokea kitu, kisha tutaomba katika jina la Yesu.
Our Father and our God, we thank you.
Baba Mungu na wetu tunakushukuru, ni wewe uliyetunenea ya kwamba tumpelekee Bwana.
You are the one who has spoken to us that we take it to the Lord. And dear Father, we thank you because of your servants that are standing here.
Na Baba, tuko hapa tushukuru kwa sababu ya watumishi wako ambao wamesimama hapa, ni watu wako wa yako, yao ni taifa teule, na sasa wamesikia neno.
They are your special people. They are a chosen generation. And Lord, they have heard your word. And